Fanya kiwembe, umkatekate, umchalange mapanga.
Habari yako chula mbovu. Nisikilize msichana, unaona mguu wa Beach Boy? Nadhani tuna muda mrefu hatujai kutiana machoni. Leo kuna jambo ambalo limenifanya nisande mpaka nifika hapa bondeni. So unajua tena harakati za mtu mweusi. Leo nimekutana na Beach Boy ambaye ni bashako yule kinyota. Nimekutana naye kule chimbo anagalagala. Ya, yule Beach Boy mimi nimekutana naye mazingira ambayo sikuyapenda. Palikuwa uwazi sehemu ya watu kibao, watu mchela, alafu naona kabisa Beach Boy alivyokuwa anaishi kitajiri, anaenda kuzalilika. Nikasema acha nimpige tagi, nimtie begani, nimrudishe homeboy. Ah, yule Beach Boy alichonifanyia, kaning'ata mixer kunikimbiza na mirungu, alafu kanikimbia kasanda kinoma. Sema baridi. Hapo penyewe hamna kitu chochote kilichoharibika msichana mbovu. Nisikilize vizuri, naomba tuliza akili. Nataka hapa sasa hivi unipige tagi. Nataka unipige tagi tupate bajaji ili tumsalandie Beach Boy, tukamtie telo kwenye bajaji tumrudishe homeboy. Nadhani tumeelewana.
Nisikilize wewe. Kwanza sina muda wa kumfuatilia huyo chizi. Alafu naomba nisikilize. Hujatumwa, hujaagizwa na unachokiongea hapa sikielewi hata kimoja. Mbona una shobo wewe sana? Ha? Umekosa kazi ya kufanya? Umeagizwa na nani?
Kwa ninachokizungumza hapo hujanielewa, mimi nalombokeza alafu nashindwa kunielewa na kunyoshia nini Beach Boy. Nisikilize takataka usiotakwa na mtu yoyote hapa mjini. Iko hivi, nimekutana na yule mwanaume wako kinyota. Nimemwona kapagawa kinoma, tena anachezea mchanga. Alafu maeneo aliyokuwepo ni maeneo ya hatari. Sisi wenyewe mabichi boy tunajua maeneo hatari. Sasa nikasema baridi kibichi boy kwa sababu huyo mwamba mimi namjua, acha nimpige tero, nimtie begani, nimrudishe homeboy hapa. At least hata mfunge kamba. Yule bichi boy alichoniletea ndo yale mapepe. Sasa kama nakuja kukwambia jinsi gani alafu unaniambia kwamba hujanielewa nini sasa? Mimi paka nitumwe kumsaidia mtu ninayemjua.